Wa shirika. Moja kwa moja tuanze uchambuzi wa taarifa zetu. Nchini Tanzania, mbio za kuwania urais katika uchaguzi mkuu zinashika kasi, wakati leo tena chama kikuu cha upinzani Chadema kikishuhudia makada wake kadhaa wakijitokeza kutaka ridhaa ya chama hicho ili kuchuana na Rais John Magufuli anayewania muhula wake wa pili. George Njogopa anatupia macho hali jumla ilivyo nchini humo kuelekea kwenye uchaguzi mkuu.
Waziri wa zamani wa mali asili na utalii katika serikali iliyopita alihamia Chadema, Lazaro Nyalandu ni miongoni mwa makada wa chama hicho ambao leo wamejitokeza katika ofisi za chama akichukua fomu, hatua inayomfanya sasa aungane na mwanasiasa mwenzake Tundu Lisu katika mbio hizo za kuwania urais ndani ya chama hicho. Wanasiasa hao wote wawili ambao tayari wamejitokeza kuchukua fomu wanataja kuwa na ushawishi mkubwa kwa wapiga kura, ingawa mmoja wake anasemekana kuwa na ushawishi mkubwa zaidi ndani na nje ya chama. Jumla wagombea 11 awali walitangaza nia zao kutaka kupeperusha bendera ya chama hicho katika uchaguzi wa mwezi Oktoba, hatua ambayo imeshuhudiwa kwa mara ya kwanza kwa chama hicho kuwa na idadi kubwa ya wagombea tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma kulikoshuhudiwa jina moja au mawili tu ya waliokuwa wakijitokeza. Swali kubwa linalojitokeza sasa ni kwa kiasi gani chama hicho kitafanikiwa kuvuka salama katika mchakato huu wa kumpata mgombea mmoja na hatimaye kuungwa mkono na wanachama wote. Halifa Saidi ni mmoja wa wafuatiliaji wa karibu wa masuala ya kisiasa. Anasema kwamba kwa miaka mingi chama hicho Chadema kimekuwa kikikosolewa vikali na chama tawala CCM kwamba mifumo yake haina demokrasia. Kwa hivyo hatua hii ya safari pengine inajibu hoja hizo.
Kwa hiyo ni kama tiketi fulani ambayo Chadema wanaitumia kudhihirisha demokrasia wanayoidai kwamba hata ndani ya chama chao kipo. Suala la kukigawa chama ni suala zito na tusipaswe kulichukulia kirahisi rahisi, tukizingatia kwamba demokrasia kwa Tanzania si tu Chadema, ni changa, na hatujajenga zile taasisi imara, iwe ni ndani ya mfumo wa kitaifa au hata ndani ya vyama vyetu ambavyo vinaweza vikavumilia mihimili ya ushindani wa kitofauti kama tunayoiona kwenye Chadema.
Wakati huu pia kunashuhudia idadi kubwa wanasiasa wanaendelea kujitokeza wakitangaza nia zao kutaka kuwania nafasi za ubunge katika maeneo mbalimbali ya nchi. Chama tawala CCM ndicho kinachoonekana kuongoza kwa kuwa na makada wengi wanaojitokeza hadharani ambao wamebainisha maeneo wanayokusudia kuongeza ushawishi wao kwa ajili ya kusaka kura. Majimbo yaliyoko katika eneo la kaskazini kama vile Kilimanjaro na Arusha, maeneo ambayo ni ngome ya Chadema, yanatarajia kuwa na ushindani mkali zaidi, hasa kutokana na kuwavutia wanasiasa wengi ambao wameonyesha nia zao. Hali hii inafanya mtihani wa kubashiri kama majimbo hayo yataendelea kubakia mikononi mwa upinzani ama kwenda CCM kuwa mgumu, hasa kutokana na mwenendo mpya wa kisiasa unaendelea kushuhudiwa sasa. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Msikilizaji, niandikie maoni yako kuhusu taarifa zetu mchana huu. Pia unieleze unatusikiliza kutokea pande gani za ulimwengu kupitia Facebook na vilevile Instagram. Huenda magonjwa ya akili yakatangazwa kuwa janga la kitaifa iwapo serikali ya Kenya itatekeleza mapendekezo yaliyowasilishwa na jopo kazi lililoundwa kutathmini hali ya afya ya kiakili nchini humo kufuatia ongezeko la visa vya watu kujiua na kuwatoa uhai wengine. Vilevile jopo hilo limelalamikia uchache wa rasilimali zinazotengewa masuala ya afya ya akili. Mwandishi wetu Wakio Mbogo anaarifu zaidi.
Mtu mmoja kati ya watu 10 nchini Kenya anaugua ugonjwa wa akili. Jopo kazi lililotwikwa jukumu la kutathmini hali na kupendekeza mageuzi kwa Wizara ya Afya limemkabidhi Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ripoti yake. Kati ya mapendekezo waliotoa ikiwa kwamba kuna pengo katika utengaji fedha kwenye sekta ya afya kwa ajili ya kuyashughulikia magonjwa haya. Daktari Frank Njenga, mwenyekiti wa jopo kazi hilo, anataka magonjwa haya yatangazwe kuwa janga la kitaifa.
Back in 1999,
Mwaka 1999 hayati Rais Moi alitangaza ugonjwa wa ukimwi kama janga la kitaifa kwa sababu ilikuwa imeathiri kila nyumba nchini Kenya na pia uchumi wetu. Kipindi kifupi baadaye maambukizi yalipungua. Tutapendekeza tangazo kama hilo kutoka kwa serikali yetu ili kutambua kuwa watu wengi wanaendelea kupoteza maisha kwa kujiua au kupitia dhulma za kijinsia.
Of gender-based violence.
Takwimu za shirika la afya duniani WHO zinaarifu kuwa Kenya iko kwenye nafasi ya 29 duniani kati ya mataifa yaliyo na visa vingi zaidi vya watu kujiua.
Msongo wa akili ndio ugonjwa wa akili unaowaathiri watu wengi, idadi ya wagonjwa hao nchini Kenya ikiwa milioni 1.9 kulingana na ripoti ya mwaka 2014 ya Shirika la Afya Ulimwenguni. Visa vya watu kuwaua wanafamilia vimeongezeka sana nchini, cha hivi majuzi kikiwa mwanamke mjini Naivasha aliyewaua watoto wake wanne akidai kuwa hakuwa na njia ya kuwakimu baada ya kupoteza kazi. Hapo jana pia kulikuwepo na ripoti kuhusu mwanamke afisa wa polisi aliyempiga risasi mume wake akimshutumu kwa kumpa mfanyikazi wa nyumbani shilingi 50 bila idhini yake. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ameelezea kuridhia pendekezo la jopo kazi hili kwamba kila mwaka kuwepo na maadhimisho ya siku ya furaha yatakayoambatana na pendekezo la Umoja wa Mataifa la kila taifa kupima viwango vya furaha vya wananchi wake.
The establishment
Tumepokea pendekezo la kuundwa kwa tume ya kitaifa ya magonjwa ya akili na hali ya furaha itakayoshauri na kufuatilia hali ya afya ya kiakili ya watu nchini na kutoa ripoti kila mwaka.
National Happiness Index.
Juhudi za kukabiliana na magonjwa ya akili pia zimelemazwa na unyanyapaa unaohusishwa na magonjwa hayo. Kipindi hiki cha janga la COVID-19 kimeshuhudia matukio ya unyanyapaa kwa wagonjwa waliothibitishwa kuugua virusi vya korona, kwani wanaporejea majumbani wengi wanapokelewa kwa shauku kubwa. Wakio Mbogo, DW, Nakuru.
DW tunavuma kwa kishindo.
Msikilizaji, na sasa tugeukie janga la virusi vya korona ambapo rais wa Marekani Donald Trump hapo jana alianzisha rasmi mchakato wa kuiondoa Marekani katika shirika la afya duniani WHO na kutimiza kitisho chake cha kusitisha ufadhili kwa shirika hilo la Umoja wa Mataifa kuhusiana na jinsi lilivyoshughulikia janga la virusi vya korona. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya leo kuwa maisha ya watu wengi yamo hatarini huku janga la virusi vya korona likisababisha ongezeko la uuzaji wa barakoa, dawa ya maji ya kuua vijidudu na bidhaa nyingine za matibabu ambazo hazijafikia viwango vya ubora. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Wanaharakati wa afya ya umma pamoja na wapinzani wa kisiasa wa Trump wameelezea kutoridhika kwao na hatua ya kujiondoa kwa Marekani katika shirika hilo la afya duniani WHO linaloongoza mapambano dhidi ya ugonjwa wa kupooza, surua na afya ya akili kote duniani pamoja na janga la virusi vya korona, katika wakati ambapo visa vya maambukizi ya virusi hivyo vimekuwa vikiongezeka kote duniani. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani amesema kuwa baada ya kutishia kusimamisha ufadhili wa dola milioni 400 za mchango wa kila mwaka wa Marekani kwa shirika hilo na baadaye kutangaza kujiondoa kwa taifa hilo katika shirika hilo la WHO, serikali ya Trump imetuma taarifa rasmi kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres. Mchakato wa mwanzilishi huyo mkuu wa shirika la WHO kujiondoa katika wanachama wa shirika hilo utachukua muda wa mwaka mmoja kufikia Julai 6 mwaka 2021. Huku hayo yakijiri, bara Afrika sasa limethibitisha zaidi ya nusu milioni ya visa vya maambukizi ya virusi vya korona, kwa mujibu wa takwimu zilizotolewa leo na vituo vya Afrika vya kuzuia na kudhibiti magonjwa. Bara hilo lina visa 508,000 vya maambukizi baada ya Afrika Kusini kurekodi visa zaidi ya 10,000 kwa siku, likiwa ndilo taifa lenye maambukizi zaidi. Hata hivyo, wiki iliyopita mkuu wa shirika la WHO barani Afrika Matshidiso Moeti alisema kuwa idadi kamili ya visa vya maambukizi barani Afrika haijulikani kwa sababu mataifa yake 54 yanakabiliwa na upungufu mkubwa wa vifaa vya kupima virusi hivyo. Wakati huo huo, ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu uhalifu na mihadarati UNODC imesema kuwa makundi yaliyojipanga ya wahalifu wanaotumia hofu na hali ya kutoeleweka inayozingira janga la virusi vya korona yanatoa bidhaa duni kushughulikia ongezeko la mahitaji ya bidhaa muhimu za kukabiliana na virusi hivyo na pengo lililoko katika kupata bidhaa hizo. Katika taarifa, mkurugenzi mkuu wa shirika hilo Ghada Waly amesema kuwa afya na maisha ya watu yamo hatarini, huku wahalifu wakitumia vibaya mzozo wa ugonjwa wa COVID-19 kujipatia pesa kutokana na hofu ya umma na ongezeko la mahitaji ya bidhaa za kinga ya kibinafsi na dawa. Shirika hilo limetoa wito wa kuimarishwa kwa ushirikiano wa kimataifa na mifumo ya kisheria, ikiwa ni pamoja na faini na mafunzo zaidi kwa wale wanaofanya kazi katika sekta ya matibabu, na kusema hiyo ndio njia ya pekee itakayowezesha ufanisi wa hatua za kukabiliana na virusi hivyo.
Huyo alikuwa ni Tatu Karema na taarifa kuhusiana na janga la virusi vya korona. Urusi na China zimetumia kura ya turufu kulipinga azimio la Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambalo lingeongeza muda wa mwaka mmoja zaidi msaada wa kibinadamu kupelekwa Syria kutoka Uturuki, licha ya Umoja wa Mataifa kuonya kuwa maisha ya raia wa Syria yanategemea msaada unaoingia kupitia mipakani. Grace Kabogo anaarifu zaidi katika taarifa ifuatayo.
Ujerumani na Ubelgiji, nchi mbili ambazo sio wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, ziliwasilisha azimio hilo ambalo lingeruhusu msaada kuendelea kupelekwa Syria kupitia vituo viwili vya kuvukia katika mpaka wa Uturuki bila ya serikali ya Syria kuingilia kati. Balozi wa Ujerumani katika Umoja wa Mataifa Christoph Heusgen, ambaye ni rais wa baraza hilo kwa sasa, amesema rasimu ya azimio hilo haijapitishwa na kuongeza kuwa mbali na Urusi na China, nchi 13 wanachama wa baraza hilo zilipiga kura kutaka kuipitisha rasimu ya azimio hilo. Mara tu baada ya kura hiyo, Urusi ilipendekeza azimio lake ambalo linataka muda utakaoongezwa usizidi miezi 6 na kwamba msaada huo uruhusiwe kupitia kwenye eneo moja tu la mpaka kati ya Syria na Uturuki na sio vituo viwili. Balozi wa Urusi kwenye Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema nchi hiyo inataka kituo cha Bab al-Salam kiondolewe kwenye utaratibu huo.
The need to continue cross-border in Northwest, and for that purpose we try to explain how we see it continue.
Tunahitaji kuendelea kutumia mpaka wa kaskazini magharibi, na kwa minajili hiyo tunajaribu kuelezea jinsi tunavyoona uratibu huu unaweza kuendelea. Azimio lililopendekezwa halikupitishwa, lakini sisi tumewasilisha rasimu yetu ambayo tumeisambaza hivi karibuni.
It took into account the resolution that was not adopted, but we introduced our own text, which we circulated recently.
Urusi, mshirika wa karibu wa rais wa Syria Bashar al-Assad, inataka utoaji wa msaada wa kibinadamu uwe chini ya udhibiti wa serikali ya Syria. Azimio lililopitishwa kuidhinisha utoaji wa msaada wa sasa linamalizika siku ya Ijumaa. Baada ya kura hiyo, balozi wa China kwenye Umoja wa Mataifa Zhang Jun amesema wanaunga mkono kuongezwa muda wa utoaji misaada kupitia mipakani, lakini Ujerumani na Ubelgiji zimekataa kulizingatia ombi lake la kulaani vikwazo vya Marekani na Umoja wa Ulaya vilivyowekwa dhidi ya Syria. Katika ripoti yake ya mwezi Juni, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa wito wa kuongezwa kwa muda wa mwaka mmoja utoaji wa misaada ya kibinadamu kupitia vituo viwili vya mpakani. Urusi na China zimepiga kura ya turufu licha ya Umoja wa Mataifa kuonya kuwa maisha ya raia wa Syria yanategemea msaada unaoingia kupitia mipakani. Kwa mujibu wa ripoti ya Umoja wa Mataifa iliyochapishwa mjini Geneva jana, hali ya kiutu kwenye jimbo la Idlib ni mbaya na uchumi wa Syria umeporomoka. Juni 29, mkuu wa masuala ya kiutu wa Umoja wa Mataifa Mark Lowcock aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kwamba takriban watu milioni 2.8 kaskazini magharibi mwa Syria wanahitaji msaada wa kibinadamu.
Tunahitimisha na taarifa inayosema maafisa kwenye ikulu ya Marekani wanaangazia kuidhoofisha kanuni kuhusu thamani ya dola ya Hong Kong na ya Marekani kama sehemu ya juhudi za kuiadhibu China kutokana na sheria yake mpya ya usalama kwenye kisiwa hicho. Ibrahim Swaibu na taarifa zaidi.
Kulingana na ripoti iliyochapishwa na shirika la habari la Bloomberg hii leo, wazo kutoka kwa baadhi ya maafisa hao linalenga kuhujumu kanuni hiyo iliyohudumu kwa miaka 37, ikiwezekana kuyadhibiti mabenki ya Hong Kong kupata dola za Marekani kama miongoni mwa hatua zilizopendekezwa na Marekani wakati ikiangazia njia za kujibu hatua ya China ya kuanza kuitekeleza sheria hiyo yenye utata. Hata hivyo, Bloomberg imenukuu vyanzo ambavyo havijatajwa vikisema kwamba hatua hiyo haijajadiliwa katika ngazi za juu za utawala wa Rais Donald Trump, wakati wachambuzi wakisema hatua kama hiyo haitawezekana kwa sababu ya msukosuko unaoweza kujitokeza katika masoko ya kimataifa. Dola ya Hong Kong iliunganishwa na ya Marekani mnamo mwaka 1983 katika jaribio la kuzuia kuuzwa kwa rahisi wakati ilipokuwa ikiyumba kwa sababu ya hofu kuhusu mazungumzo ya Uingereza ya kisiwa hicho kuungana na China bara. Chini ya mfumo uliounganishwa wa kiwango cha ubadilishanaji sarafu, HKMA inapaswa kudumisha thamani ya sarafu ya kisiwa hicho kwa karibu dola 7.8 kwa dola moja ya Marekani ili kuhakikisha uimara wa kiwango cha ubadilishanaji wa sarafu. Mamlaka ya kifedha ya Hong Kong ambayo ndiyo inatumika kama benki kuu, katika miezi ya karibuni imelazimika kuuza dola za kisiwani humo za thamani ya mabilioni ili kuyaendeleza mahusiano hayo, wakati fedha zikiingia kwa wingi nchini humo kwa ajili ya kutumia fursa ya viwango vikubwa vya riba. Sarafu hiyo jana Jumatano ilibaki katika thamani ya 7.75 dola za Hong Kong kwa dola moja ya Marekani, ikiwa ndicho kiwango chake cha juu kabisa kuwahi kushuhudiwa.